Kusikiliza WaswahiliUgenini, kipindi ambacho makazi yake na matengenezo ni hapa nchini Marekani, Phoenix, Arizona. Tufuata vyema kupitia YouTube, Instagram, TikTok na Facebook. Mtangazaji wenu na mtayarishaji ni mimi Khadija Hassan almaarufu Khadija Umu Mustafa. Siku ya leo tutaangazia swala zima la ndoa. Mada hii au mjadala huu ni mpana sana. Waswahili tulioko ugenini, kwa nini ndoa nyingi hazidumu au zikiyumbayumba? Ni wapi tunakosea turekebishe, tuone kama tunaweza kupata nusra. Siku ya leo namkaribisha kwenu ambaye ni ustadhi, lakini ni mtaalam, ni mshauri mzuri katika masuala ya mahusiano ya ndoa. Anaitwa kwa jina la Abdurazak Isa. Tumkaribishe ustadhi wetu katika kipindi hichi WaswahiliUgenini, na aweze kutupa faida ambayo tunaweza kuelimika kiasi fulani hivi. Hatutoishia hapa, bali tutakuwa naye mwanamama kutoka Denmark ambaye naye ataweza kuzungumza mawili matatu kuhusikana na swala hili la ndoa. Wapi tunakosea ili turekebishe na wapi tunaweza kupata nusra. Karibuni katika kipindi hichi WaswahiliUgenini, ungana nami mwanzo mpaka mwisho.
Shukrani Khadija kwa kunikaribisha katika kipindi.
Ndio.
Nienda katika ni kwamba ndoa wanasema ni taasisi. Ndoa ni kitu kikubwa ambacho kinashirikisha baina ya pande mbili, yani pande ya mume na pande ya kikubwa ni tabia. Tabia ndo kitu ambacho kinapelekea leo ndoa nyingi kuharibika, yani kwa maana watu wanaoana lakini hawafahamu chochote. Mtu anaoa lakini hafahamu chochote kuhusu tabia za mwenzie wala hafahamu tabia za jamii ya mtu ambaye anatokea.
Mhm.
Kwa mfano, nikatoa mfano nikasema mtu ni Mwafrika, amezaliwa Afrika, labda Tanzania, Kenya, Uganda na popote pale katika nchi za Kiafrika, anamuoa mwanamke wa kimagharibi, mfano kutoka huko Ulaya ama kutoka Marekani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa ili mwanamke huyu uweze kuishi naye vizuri, ni lazima ujue kwamba kuna tofauti ya kitabia za Kiafrika na tabia za Kimagharibi.
Ndio. Mhm.
Utakapokuwa una tabia zako za Kiafrika, kwake yeye, kwa kuwa hakukuzwa hivyo, itakuwa ni ngumu kuweza kuishi naye, na hiyo ndio itakuwa si rafiki.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa maana wewe kuna kitu utakiona ni sawa, lakini kwake yeye ataona ni tatizo, ndo mwanzo wa mgogoro.
Mhm.
Yeye kuna kitu atakiona ni sawa, wewe kwako utaona ni tatizo. Kwa hiyo tabia za wanandoa wa leo, hasa vijana sisi, ndiyo kitu ambacho kinapelekea ndoa zisiwe rafiki.
Mhm.
Watu tabia zao si nzuri, haziendani na mienendo ya ndoa.
Mhm.
Hapa nikihusisha tabia, nahusisha watu wanaingia kwenye ndoa kwa maslahi, si kwa ajili kwamba ndoa ni ibada au kwa ajili ya kuwatafuta kweli utulivu wa nafsi.
Mhm. Ustadhi, umeweza kuzungumzia tabia kidogo pia, ili ni swala kubwa naweza kusema, kwa sababu kama ikiwa umeoa mwanamke kutoka Afrika, labda na wewe ni mwenyeji wa hapa, kwa hiyo kuna ile hali ambayo hamjajuana vilivyo.
Ndio,
Lakini pia kwa wale ambao wanaoana ambao wako hapa tayari hapa hapa ugenini, tuseme labda Marekani, Uingereza na kwingineko, wameshajuana, lakini mwisho wa siku bado hawadumu katika ndoa zao.
ndio,
Vitu gani ambavyo vinakosa ndani kwa wanandoa?
ndio. Kwa mifumo ya kimagharibi ama mifumo ya hizo zilizoendelea kwa Marekani ama za Ulaya, ni mifumo ambayo kweli tukiwasikia wenyewe wanavyosema wanaoishi huku, mwanaume asili yake ni mfalme kiasili, namna alivyoumbwa.
Ndio. Yeah.
Sasa mfalme huyu ana namna yake ya kuendesha taasisi yake ama kuendesha familia yake kwa vile ambavyo yeye anaona ni sawa kuendesha.
Ndio.
Sasa anakutana na mfumo ambao chini yeye kwamba haruhusiwi kidini, yuko sawa na anatakiwa asimame hivyo, lakini sasa anakutana kiserikali ama kimamlaka haumpi nguvu yeye ya kuwa mwanaume ambaye ana makucha, yani anaweza kuamua maamuzi yake kiume na vile dini inavyotaka, kutokana na mfumo wa kimagharibi ulivyo, kwamba mwanamke anapewa nafasi kubwa zaidi kuliko mwanaume.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wanawake ambao hawakusoma dini au nasema wanawake ambao hawana hofu ya Mungu na hawajui chochote kuhusiana na ile uimara wa ile ndoa, huwa wanabeba ile mifumo ya kimagharibi ili kuweza kuisukuma wao familia.
Mhm. Mhm.
Sasa na hapo ndo kunapokuja matatizo, yanaanza hapo. Mwanamke anakuwa kiburi, pengine atajibu kitu ambacho mwanaume yeye hakitaki, atafanya maamuzi kwa sababu mamlaka inampa nguvu ambayo maamuzi yayo pengine mwanaume.
Mhm. Inampa kipaumbele ya.
yule hayataki. Hapo ndo mashaka yanapoanza kwamba bwana, mimi ninachoona, mimi naona na wewe hatuendani.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini umefanya matumizi haya na haya na haya na haya bila kuniambia?
Mhm. Mhm.
Mwanamke naye anajibu, mimi mamlaka inaniruhusu, mimi nina nafasi kwako wewe.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo inakwenda yale matatizo madogo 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 madogo.
Mhm.
Unajua hata nguo au kitu chochote kuharibika kwake huanza ni kidogo kidogo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndoa mpaka inafikia watu wanaachana, maana yake kuna changamoto nyingi ndogo ndogo afu hazitatuliwi.
Mhm. Mhm.
Kuna hichi kilitokea, kuna kile kilitokea, kuna hiki kilitokea, kila mtu anamesea moyoni. Kwa hiyo inapelekea mpaka kila mmoja sasa anamkifu yule mwenzie, anaona bana, ni bora niishi maisha yangu, au bora tu mimi nitafute mke mwingine nioe, naona huyu mwenzangu sawa, nimezaa naye lakini naona hatuendani sawa, kila mtu naona ana mambo yake.
Hatuendani. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo watu mnaoishi huko magharibi au mnaoishi huko Marekani na nchi nyingine za Ulaya, sasa wanawake wanatakiwa wawe makini sana sana kutunza ndoa zao.
Sana. Mhm.
Kinyume na hivyo, itakuwa kazi ndio hiyo hiyo. Huwa mwanaume amepewa nafasi kubwa na Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya kifamilia.
Mhm. Ndio.
Sasa hii ndio changamoto ambayo inapelekea mwanamke akawa juu na mwanaume akawa juu.
Akawa. Mhm.
Sasa Waswahili wale wawili hawawezi kukaa zizi moja. Pengine ni watu kuto kusoma dini vizuri ili kupata kuelewa zipi haki za mke na ni zipi haki za mume. Ulipompa thamani mwanaume na ukampa uongozi, haukuwa na mwanamke anatakiwa awe mnyonge.
Mhm.
Hapana. Kusoma kwenye hadithi unakuta kuna haki ya mume juu ya mke na kuna haki ya mke juu ya mume. Kwa kuna mambo mume unatakiwa uyatekeleze kwa mkeo.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kumhudumia yule mke. Huwezi wewe ukawa unataka mwanamke akuthamini na kuheshimu, analala njaa, umhudumii na hakuoni wewe ukihangaika juu ya familia, upo tu umekaa unamtegemea yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiki ni kitu ambacho ni gumu, yaani ni ngumu sana mtu ambaye kwamba anategemea kwa mwanamke alafu akapata ile thamani ya uwanaume, ni ngumu sana.
Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna haki lazima mwanaume upambane nazo, uzishike, uzifanye, uhangaike, mke akuone kweli mume wangu anahangaika kweli, hana kazi, lakini anatoka anakwenda kutafuta vibarua vidogo vidogo, anahangaika, anatafuta hiki, anabuni hiki, ili mradi familia ikae katika hali ambayo kwamba ni nzuri. Hapa hatuzungumzii utajiri, tunazungumzia ile hali tu ya kawaida ambayo unaweza kupata chakula cha siku.
Mhm.
Mtu akiumwa anaweza kwenda hospitali, mtu akinguo ikichanika anaweza kununua nyingine, au anaweza kununua nyingine kabla ile haijachakaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiki ndio tunachozungumzia. Ile ni hali ya kawaida tu, sio hali ambayo kwamba ni kubwa ya kutaka utajiri.
Ndio.
Haki zile asipozitekeleza mwanaume, kwa maana unajenga unyonge katika moyo wa mwanamke. Ni ngumu mwanamke kukuthamini, ni ngumu mwanamke kukuona wewe ni mwanaume kweli, ni ngumu sana kupata zile haki zako za kimsingi.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio Uislamu ulivyoweka. Kwa hiyo mwanaume atekeleze haki zake, mwanamke naye atekeleze haki zake kisheria. Ustawi mzuri wa ndoa na afya ya ndoa itasimama.
Umezungumzia neno muhimu sana. Nilikuwa na mjadala siku zilizoisha na mtu fulani, namweka kwenye mabano, aliweza kusimamia katika hichi kipengele kwamba mwanaume inatakiwa uwe na uwezo, uwe una uwezo wa kumhudumia mkeo, uwe na uwezo wa kumkidhia haja zake za kimwili. Hivi vitu viwili ni vikubwa sana, kama vikikosekana, basi ndoa hii itakuwa katika utata.
Ndio. Ni kweli ni Khadija unachokisema, sababu hata ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kule, anawaambia ya maashara shababi, enyi vijana, man istata'a falyatazawwaj, yote yule ambaye atakuwa na kuoa basi na aoe.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm.
Sasa wanachuoni wakatafsiri, ulipotajwa uwezo, vimetajwa vitu viwili.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni uwezo wa kumhudumia mke kimalazi, kimalezi, masimamizi, nguo na vitu vingine. Lakini uwezo mwingine wa kisheria ulioelezwa ni uwezo wa jimaa, uwezo wa kumwingilia yule mwanamke.
Sawa sawa.
Mwanamke anapotoka kwao, unapokabidhiwa wewe, hivi vitu vyote ambavyo wewe unamfanyia pengine amefanyiwa na babake na mamake na jamaa zake, anachokuja kukitafuta kwako wewe ni kitu kimoja tu, furaha, au kule kwenye Qur'an wamesema litaskunu ilaiha, upatikane utulivu.
Mhm. Mhm.
Sasa hauwezi kupatikana utulivu wa akili, akili zetu hizi haziwezi kutulia mwanamke yule hapati tendo la ndoa kutoka kwa mumewe, yaani ni ngumu sana. Na ni mimi wanasema inawezekana mwanaume akaonekana ana tamaa sana ya tendo la ndoa na ataka kufanya kule, ataka kufanya huku, ataka kufanya huku, lakini kwa maumbile ya kike yalivyoumbwa mwanamke, ukisoma kibaiolojia, ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke anajisikia hamu zaidi ya kuwa na mumewe faraha kuliko hata mwanaume anapojisikia hamu ya kuwa na mkewe faraha.
Mhm. Mhm. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kama hilo halifanyiki, ugomvi utakuwepo. Kama hilo halifanyiki, mawasiliano itakuwa communication hakuna. Lazima mwanaume ajielewe kwamba mimi nina Haki za kimwili kwa mke wangu lazima nimtekelezee, nimfanyie, na ndio utulivu na mapenzi na ile chemistry ya ndoa inapatikana baina ya hilo tendo.
Mhm. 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 Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukiona kwamba huwezi, basi sheria imefikia hatua ikasema kama mtu hawezi kufanya tendo la ndoa aache mke.
Sawa sawa.
Kutokana na hizi mada ambazo naziandika za ndoa na mambo mengine, nakutana na watu wengi wanachukua mimi na changamoto hii na hii na hii.
Ndio. Mhm.
Lakini changamoto nyingi, 80% ukizitizama, wanaume hawawaingilii wake zao, wako bize.
Mhm.
Sasa mwanamke asipokuwa anafanyiwa hiko kitu, kwa maana atafungua mlango mwingine.
Mhm.
Inawezekana anaishi na mwanaume ndani, hamwambii hata neno napenda, alafu kuna jamaa anatokea huko nje anamtumia message messenger, Khadija, vipi, unaendeleaje, mzima, umeamka, nimekaa hivi na hivi.
Mhm.
Yule ndo atamthamini.
Na umezungumza sahihi kabisa Sheikh, ni kweli umezungumza sahihi kabisa kwa sababu
Ipo hivyo, ndo yaani ndo Mtume anavyotueleza, Mtume anavyotueleza.
ndio.
Naam.
Ndio, so dakta, kuna kitu ambacho mara nyingi labda kwa mtazamo wa juujuu ambao nimeshauona, asilimia kubwa ya wanaume ambao wako ugenini, si wote, baadhi yao wasije wakanivamia, baadhi yao wamezoea kama wao ndo wapewe heshima sana katika ndoa, yaani kile kitendo cha heshima ndo kiwepo katika ndoa, lakini wanasahau kuna jambo kubwa ambalo hili linabidi liangaliwe kwa makini kabisa, na hilo ni jambo la jimaa.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka posti yako ya juzi juzi hapo unasema kwamba yaani unaweza kuchezea kwenye simu lakini unaweza kutumia muda mzuri sana kuchezea katika kifua cha mkeo na ukawa umemridhisha vizuri.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mambo kama haya mara nyingi sisi wanawake tunapotaka kuolewa nyumbani huko huwa tunafundwa au tunahusiwa.
Ndio.
Sijui unadhani kuna haja wanaume na wenyewe kufundwa au kuhusiwa, basi tuseme hivyo.
Kweli kabisa hilo limekosekana. Inaonekana ama kuhusiwa wanawake ndiyo haki zaidi.
Mhm.
Mimi natumia, unamkuta mwanaume yule anaingia kwenye ndoa hajui chochote kinachohusu mkewe.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, kama mwanaume hajui hayo ndo tuliyozungumza, afu kuoga kwake shida, mwanaume ananuka, mdomo unanuka, akiingia ndani masoksi.
Mhm.
Sasa unaishi na mtu na yule mtu kuna vitu vinamkera, lazima ujue kwamba kitu hichi mke wangu hapendi, mimi natakiwa niwe msafi, kwa sababu kuna wakati naweza mwenzangu ananihitajia niwepo naye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa inapokuwa kwamba mimi niko kwenye hali ambayo kwamba sio nzuri, manake inakuwa hata ile mudi ya mtu kunihitaji inakuwa ni ngumu.
Mhm. Mhm.
Kama wewe unavyotaka mkeo awe msafi, awe mzuri, avae nguo nzuri, atie maudi, atie mauturi, atie kitu gani sijui, anukie vile wewe ndo unaona vinakuvutia, basi na yeye pia anataka wewe uwe msafi, ndevu zako ziweke vizuri, sio kwa sababu eti ndevu suna basi ndo ndevu zimekaa kama nyaya, kama waya.
Mhm. Awe msafi, ananukia, anapendeza ya. Mhm. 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 Mhm.
Sio masala hayo. Weka ndevu zako vizuri, zipake mafuta kwenye hali ambayo ni nzuri, kama nguo yako, hata kama ni nguo moja, ifue, inukie.
Kabisa kabisa. Ndio. Mhm. Mhm.
Umeona bwana, weka hali zako za kimwili nzuri, ili yule mkeo avutike na wewe.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Wanadamu namna tulivyoumbwa, ni kweli tuna imani za kidini, lakini kuna hawa au tunaweza kusema matamanio ya nafsi mtu anakuwa nayo. Akimtizama kijana mwanamke ambaye ni mzuri, amejiweka katika hali nzuri, msafi, na akikutizama wewe, na wewe ni kijana, namna ulivyojiweka, hawezi kuvutika na wewe kiukweli, kiuhalisia hawezi kuvutika na wewe, lazima atavutika na yule aliyekaa vizuri, kwa sababu sisi tumeambiwa kupenda vitu ni vizuri.
Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm. Kabisa. Ndio.
Lakini unapojiweka kwenye mazingira ambayo ni mazuri, unapojiweka kwenye hali ambayo ni nzuri, unapojiweka kwenye stahiki zipi mke wangu anastahiki nazo kufanyiwa, unapojiweka kwamba je, ni kitu gani nikifanye ili mke wangu mimi mapenzi yazidi, anakuona yule namna unavyopambana yule mkeo, iko ni kitu kikubwa sana, kinaweka historia katika moyo wake, kinaweka kumbukumbu nzuri kwenye ubongo wake.
Mhm. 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 Mhm.
Hata kesho haupo, umefariki, pengine labda akaolewa na mwanamke na mtu mwingine, atasema kweli nimeolewa, lakini fulani bwana Abdulrazaki hapana, yule alikuwa tofauti.
Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa ustadhi, au unazungumza ni kweli sahihi kabisa. Unajua, kwa sababu mara nyingi wanawake ndo tunafundwa, tunahusiwa, ukienda kwa mumeo umfanyie hivi, ujifanyie hivi, umeona?
Ndio,
Yaani jamii yetu sisi ya Kiswahili tumeegemezwa sana sisi wanawake ndio tuwahudumie sana waume katika jimaa, lakini wanaume ni kama vile wametupiliwa. Najua hichi kipindi yatakuja maswali mengi, kwa hiyo ukae mkao wa kula, nadhani ninaweza kurejea tena maswali yakija, ili tuweze kuungana katika upande wa kipindi Kijacho.
mm, ndio, Ninayekaribisha sana maswali na napenda maswali na napenda mijadala kama hii kwa sababu inajenga, inaboresha.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Wakati mwingine mtu mwanadamu anajisahau kwenye maisha, maisha yanakuwa magumu kiasi ambacho hathamini tena familia, mke na ile majukumu yake ya ndani.
Mhm.
Sasa vipindi kama hivi ambavyo ni nadra sana kupatikana kuzungumzwa katika jamii zetu, ni muhimu, ni lazima vilete vipindi kama hivi.
Mhm. Ni kweli. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nakaribisha maswali yakipatikana, tutajulisha inshallah, tutapambana tujibu na kile ambacho hatujui tutawauliza wale ambao wanajua, ili tupate majawabu mazuri.
Mhm. Tajibu. Inshallah, inshallah. Nashukuru sana kaka Abdurazak na nikutakie asubuhi iliyokuwa njema na siku iliyokuwa njema. Kwa nini ndoa nyingi hivi sasa zinakuwa ni kama vile zinayumbayumba na zingine hazidumu?
Kwanza kabisa watu hizi masiku watu wanakurupuka au wanakimbilia, wanataka harusi, hawataki ndoa, wanataka harusi.
Ndio. Mhm.
Wanawishi na mimi niolewe, wanawishi ile nipate watu waje kwenye siku yangu waone ninavyopendeza, wanawishi nitatunzwa vitu vingi, anawishi bwana yake atakuwa anamvika vizuri, unajua vile anapendeza, anakuwa madamu fulani, Mrs.
Mhm. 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 Mhm.
fulani.
Yeah.
Watu ni ile picha ambayo wanaitengeneza, hawachukulii ile neno ndoa.
Mhm.
Laiti kama unachukulia neno lenyewe ndoa, ukajua undani wa lile neno ndoa, basi kama ulikuwa hauna haraka ya maisha, hauna kitu chochote kinakupa stresi, ni beta ukasubiri.
Mhm. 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 Mhm.
Fanya mambo yako kwa utulivu, usubiri wakati wa Mungu. Jua wakati wa Mungu unapofika, huwezi kusema hapana, hujui hata huyu ametokea wapi.
Mhm. Exactly. Exactly.
Unaona tu vitu vinaenda, umeenda msikitini, yani hautohitaji hata sherehe.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay.
Wakati wa Mungu ukifika, hautohitaji zile sherehe.
Yeah. Mhm.
Utakuwa mwenyewe unasema mimi harusi yangu sitaki iwe kubwa, nataka tu iwe msikitini, hapo imeisha. Yule ni wakati wa Mungu umefika. Ila hizi ambazo tunazitaka sisi hizi za sherehe hizi, hiyo ndio matatizo. Na ukiona hizi ya watu wa hivi wamekaa miaka mingi, basi wanaamua kukaa tu kama kwenye mazoea, nikae tu sasa, nitaenda wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hivyo hivyo.
Mhm.
Na mwanaume naye anasema ah, acha tu tusaidiane hizi bili, kulipa bili za nyumba, lakini mule ndani hakuna tena ndoa, ilishavunjikaga miaka 3 imepita, lakini watu wamefika miaka 10.
Yeah. Mhm. Mm. Miaka. Mhm.
Sio kama walikaa mapenzi miaka 10, hapana, ndoa iliisha miaka 3 ya mwanzo.
Mhm. Miaka 10 hapana.
Kwa hiyo hapo sasa, ukija lile swali lako, kwa nini ndoa zinavunjika, ndo pale unakuja ile watu wengi wanaangalia harusi kuliko ndoa.
Ndio. Exactly.
Watu wengi hawasubiri wakati wa Mungu, wakati sahihi.
Mhm.
Watu tunakuwa tuna haraka sana.
Ndio. Mhm.
Usubiri neema ya Mungu, Mungu mwenyewe atakuletea.
Mhm. Mhm.
Endelea kuomba.
Mhm.
Na ndoa nyingi zinavunjika ni kwa sababu pia ambao mnaokaa hamna maelewano ndani ya nyumba, hamna mapenzi.
Mhm. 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 Exactly.
Ndio wale tunarudi kwenye watu wanataka harusi, mnaona hamna mapenzi, watu hamfanani.
Mhm. Ndio.
Yani ili mradi tu nimeolewa, yani kaja ili mradi tu hivyo.
Mhm. Mhm.
Mwingine kampenda tu lile umbo lake, mwingine kampenda tu jinsi yale alivyokuwa anamtekelea kila siku, visashe vinaingia ndani ya nyumba, ile kitu tu ndo kampenda yule bwana.
Basi. Anamchekelea. Ndio.
Mashopingi kila kukicha, kampendea tu iko bwana, amesema naye amekubali kuingia kwenye ndoa, ila hakumpenda kiukweli. Kama unampenda, mmependana kiukweli, mtavumiliana na kila kitu ambacho tatizo litatokea mtasovu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Hamtokubali anasema msambaratiko, sijui yani kusambaratika kwa ndoa, kila mmoja atapigania aijenge.
Yeah, msambaratiko, yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hivyo vitu kwanza, iko kitu cha kwanza, yani ndoa ni ndefu mada kama ulivyosema, hiyo nazungumzia utangulizi.
Ni kweli. Ni utangulizi tu ya.
Hiyo ni vitu vya mwanzo ambavyo mtu anatakiwa awe makini ambapo unaingia kwenye ndoa kuangalia.
Mm. Inabidi utafute kama ni mke sahihi, mume sahihi.
We omba, huwezi ukatafuta, huwezi ukaenda barabarani kuangalia, huwezi kumjua mtu, ni kuendelea kuomba dua, lakini yule ambao Mungu anakuletea hautohitaji hata sherehe.
Oh, sawa sawa. Mhm. Automatic.
Yaani kuna vitu unaona kabisa huyu, unaona kabisa huyu anafaa kuwa mume, au huyu anaona kabisa, yaani hata kama hana makeup hana nini, yaani umemuona tu, unaona moyo wako wenyewe unakwambia huyu anafaa kuwa mke, huyu anafaa kuwa yuko ndani.
Unakusukuma nenda. Moyo nenda.
Yaani Unajikuta haungoji hata uwapigie simu wazee wako Afrika, nimepata mchumba ama nini, unajikuta tu unaenda kupeleka posa.
Mm-mm. Mhm. Patamu kweli.
Hivyo ndo navyosema, ile ni Mungu wakati wake amesema hawa watu wakati wao umefika.
Mm.
Kwanza ni kuangalia yupi unaenda kumuoa au yupi unaenda kuolewa naye.
Mm. Mhm. Kweli.
Kama havijapatikana hivyo, haiwezi mkajenga.
Mhm.
Hakuna huruma, hakuna mapenzi, kwa sababu mnachokana, mnachokana.
Mhm.
Kuna vitu mzazi akwambia, unaona nakukera, itakuwa mtoto wa mwanamke mwenzio, mmekutana tu ukubwani.
Inakuwa shida. Mm.
Lakini mkijifunza hivi vya kwanza ndio muhimu. Kwanza ni msingi.
Mhm.
Ukishafanikiwa kwenye msingi, basi na imani huwa itasimama.
Mhm.
Au mtu tu kaunganishwa sehemu, kuna mchumba, kuna huyu binti hivi na hivi, unasikia mtu hajamuona huyo, basi akisikia tu mi niko tayari nikamuoe, inatumwa mahali binti anaenda.
Mhm. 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 Mhm.
Yani kuna vitu vinaenda hivyo, vina flow vyenyewe.
Mhm. Mhm.
Lakini ndoa ambazo hizi harusi, wanaotaka harusi, mama michango kutwa sijui nini, huyo ujue ndani hamna kitu kichwani, hana anachokijua kuhusu ndoa wala hayana shida ya ndoa, atatafuta nguo za mamilioni.
Mhm. Mhm. Harusi kubwa kubwa.
Lakini tizama hawa kawaida, dua yake anakuambia mimi hata nikipata dela ya Kisomali 100,000 nitavaa.
Mhm. Mtavaa na ndoa itaenda.
Kamaliza.
Mm, ni kweli kabisa.
Lakini tizama hii shughuli hizi harusi ndo hizi zinakaa miaka mingapi?
Mhm.
Unasikia kila siku zimeachika, leo kesho, yani kwanza kuachika hiyo sekunde au ni shida.
Ni jambo la kawaida. Mm.
Tunaendelea kwenye topic ya ndoa. Mimi nimeanzia mwanzo tu, yani na udadambua hiyo ya utamaduni, tunaenda.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ndoa. Mhm. Mhm. Wewe unadhani katika ndoa kuna wengine wanaweza kusema labda ndoa nyingi zinayumbishwa kutokana labda wa mama mkwe, mawifi na vitu kama hivyo. Hizi zinaweza kuwa ni sababu pia ambazo za kuchangia ndoa kuyumbayumba au kuisha kabisa.
Ni kweli hiyo inawezekana ikawa hivyo, mawifi wakwe wanaweza akachangia.
Mhm.
Hata dini inakataza kuishi nyumba moja. Kwa nini ilikataza?
Mhm.
Kwa sababu watu binadamu, unajua vikombe vyenyewe ukiviweka vinagombana, itakuwa si binadamu.
Vinagongana. Ulimi wenyewe unang'atana.
Kwa hiyo hiyo inawezekana, lakini usiwape 100%.
Yeah,
Wote tunasababisha iwe muolewaji, muoaji au wao wakwe.
tunasababisha. Mhm. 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 Kwa hiyo inaweza kuwa ni pande zote, inategemea na wewe upo vipi.
Pande zote zinahusika. Sema tu binadamu sasa hivi imeshaeka haya, ndugu wa bwana, ndugu wa bwana, yaani watu wote wanakimbiliaga ndugu wa bwana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mama mkwe anipendi.
Mhm. Inakuwa ndo kisingizio sasa.
Mama mkwe sio mjinga, lakini na nyie na sie tena sio wadogo, sio wadogo,
Mhm. Si wadogo ndugu yangu, hili linaturejea na sisi. Ujue kabisa kama huyu mamkwe ni mama, wanakuambia mama mkwe ni mama, si ndio hivyo?
sio wadogo.
Mama mkwe ni mama.
Kabisa.
Kama ukimchukua mama mkwe kama ni mama yako, nadhani mpaka hapo ndoa haitokuwa na matatizo yoyote.
Kabisa. Ukimshika mama mkwe vizuri, yaani hata kama atakuwa na ubaya wake, mwisho wa siku anajifunza, anasema "Namchukia dada watu kwa kipi?
Mhm. Anajifunza.
Mbona anikosei kitu?
Mhm. Mhm.
Mbona ananiheshimu?" Una mama mkwe mwenyewe haichukui muda, atajirekebisha tu.
Ndiyo. Mhm. Na unajua kwamba utakapomchukua mama mkwe vizuri, huenda huyu mama mkwe akawa ndo kinga yako. Unajua?
Kabisa. Watu wengi alifikiri hilo, mtoto hata iweje umpindue kwa mama yake
Nadhani tukiangalia upande mwingine ni kwamba hii new generation subra zimekuwa ni ndogo sana. Umeona eh? Ni tofauti na generation iliyopita. Generation iliyopita walikuwa ni wavumilivu sana, anaweza kukaa na wakwe na mawifi na akahendo kwa miaka ya kutosha kabisa mpaka akazeeka na mumewe. Lakini hii new generation hata awe na mamkwe mmoja tu, mamkwe mmoja tu inakuwa ni shida sana. Subira nadhani pia ni jambo ambalo linahitajika zaidi katika hili.
sana, lakini yote ni yote, akheri zamani imani hivi ishapotea, inaingia maiki hapa.
Akheri zamani.
Kwa hiyo usiwalaumu new generation, ishaandikwa iko hivyo, itakuwa hivyo.
Mm. Ishaandikwa ni kweli.
Ukija hapa Ulaya kuna aina za wanaume ambao ndi mugabo, yaani yeye ni mwanaume anataka zile culture za Afrika zilete mpaka hapa.
Mhm. Zote zibakie daima milele.
Alikuwa anamuona babake anafanya vile, anakuambia mbona mamangu alikuwa anafanyia hivi babangu, Ona mamangu alikuwa anamfanyia hivi babangu, yaani anataka anawishwe mikono, aletewe hapo chakula mezani.
Mhm. Mm.
Hajui kama hivi vitu uishi kupitia na mazingira ya hiyo sehemu ambayo unaishi.
Naam.
Ukute mazingira ya hapa yamewekwa huku Ulaya, watu wananawa mikono bombani, basi nao mpumzishe mwenzio. Nenda huko jikoni ukanawe huko, kama bomba liko hapo, nawa hapo, umsaidie kumpumzisha mwenzio. Mwanamke amehangaika, amekupikia chakula siku nzima, amesimama jikoni, amehangaika na watoto, amekutengea, iko hapo mezani, anakuita papa, karibu mezani kumeza. Wewe sasa hapo unasubiri tena akupakulia akuletee pale, umekaweka miguu yulu kusofa, akupakulia kuletee pale kusofa. Hapana, inabidi uwe na huruma hiyo. Sasa nimetolea ni mfano, kwa sababu huwa wanasema wanawake wakifika Ulaya wanashanje.
Ndio. Wanabadilika.
Hiyo ndo nini yao kubwa, topiki yao kubwa, wanasema wanawake wakifika Ulaya wanashanje.
Tunatupa tamaduni zetu. Kama tamaduni kama hizo nyumbani lazima mnawishe mikono.
Ehe, iko cha kwanza ambacho wanakimbiliaga wanaume wengi, sio kweli.
Oh. Eh.
Nao pia tukifika huku sisi wanawake tunajifunza kuishi kutokana na hali ilivyo.
Sio kweli. Na mazingira, yeah.
Kikubwa usimkosee heshima mume wako.
Mhm.
Kama chakula umempikia, nyumba amekuta safi inanukia, wewe unataka mpaka akuinuke hapo akubebe mgongoni akakukogesha saa ngapi?
Mm. Si ndio mambo ya Tanga? Mambo ya Tanga bibie.
Ulimletea huo mtumishi?
Mambo ya Tanga hayo. Mm?
Sawa, mambo ya Tanga, mwekee msaidizi.
Mm. Shuti shuti lazima umbebe.
Sawa, hata kubeba. Ukimwekea msaidizi atakubeba, kwa sababu atakuwa hana kazi. Kazi anakusubiri ni wewe tu, ni moja iliyomleta hapo ndani.
Mhm.
Kazi yake ni moja, ni kuzalia na kukuhudumia wewe. Hiyo kazi ya kuwekwa jikoni, kusafisha mavyombo, kusafisha mavyoo, kupika, kufanyaje, hiyo sio ni yake.
Mhm. Mhm.
Mletea mfanyakazi. Kwa hiyo wanaume nao wajifunze kuwa na huruma, wasitusingizie sisi tumetupa tamaduni zetu.
Lakini nadhani katika hili nakuelewa.
Umenielewa?
Katika hili nadhani hata Uislamu umemfunza mwanaume kazi za nyumbani si za mke tu.
Kabisa kabisa, lakini wenyewe wakifikaga huku, hiyo kwanza inaachwa.
Mhm.
Wanaume wengi waliokuwa huku wanakimbiliaga, wanaona suna ni ya kuoa mke wa pili, kuongeza watoto wanne, lakini hizo tamaduni za kumwongezea mke huwa wanahisi tu mwanamke yuko nyumbani hana kazi, kazi yake ni kazi za nyumbani na kunihudumia mimi.
Basi.
Haoni kama yule na yeye ni binadamu, anachoka, punguzi. Na kingine, hiyo ya kwanza, tamaduni wanatusingizia sisi tumebadilika,
Mhm. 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 Mm, tumetupa tamaduni bibie.
ila ni kweli, sio mimi niseme kama niwatetee tu wanawake, ni kweli na sisi wengine tunabadilika.
Mm. Ndiyo.
Wakifika huku Ulaya tunadanganyana. Umemkuta shoga yako amfanyii hivyo mme wake, anakudanganya yeye, na kati yule hamfanyii kwa sababu zao wenyewe.
Mm. Mhm.
Utakuta hata kuongea asemeshanagi na mumewe, ila anataka kukudanganya na wewe ukiona vile anakwambia unamtengea
Mhm. Mhm. Kwa hiyo anataka kukufunza na wewe. Yeah. Mhm.
si ana miguu yake.
Mhm. Mhm.
Sasa anakufanya wewe, yani anakuona kama wewe usijifanye mjinga, na yeye afanye hapa ni Buraya, acha ujinga, acha urofa.
Mhm. Mhm. Na wewe kama ukiwa zuzu unaanza kufata sasa.
Umeona, anataka wewe ehe, na wewe unaiga.
Mm.
Alafu mwingine ndio hiyo saa zote makucha, mama ameweka makucha, ametengeneza, yani kuna vile vitu hawezi kufanya, sijui nini, hana muda huo.
Mm. Mm.
Yani yeye hapo mume anaingia, yuko matelefoni, yuko mlive na mashoga zake, yuko mnini, yani wanasahau kabisa kama yeye ni mke wa mtu, huu ni muda mume wangu anaingia hapo hapo kwenye hizo tamaduni zetu ambazo zinavunja ndoa.
Mm. Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm.
Mme huu muda wa mume huu ni hivi, yeye hana huo muda.
Mhm.
Na mwingine amejitupilia mpaka mume, yani anakuwa anatoka ile guu ya kusema huu ni mke wangu, hata anasahau hata alimuoa mara mwisho kumuona na makeup siku gani.
Mhm.
Si zenyewe za Ulaya mara moja kumwaka mke kwenda mwarusi. Ndio hiyo siku utamwona mke wako kapaka makeup kapendeza, anaenda mwarusi, amejitupilia.
Unamshangaa.
Ukimuuliza, nilikuwa na kazi nyingi, nilikuwa na kazi nyingi.
Mhm.
Kwa hiyo yule mume anapunguza hata ile guu ya kusema sijui nini.
Mhm.
Unampa nafasi hata kutizama huko nje wanaopendeza
Mm. Kwa hiyo unataka kuniambia kama vingine vinaweza kuwa ni vichocheo vidogo vidogo ambavyo tumevitupa.
kabisa kabisa.
Kama vile vitu kama hivyo makeup kidogo, kumpa umuhimu wake anapoingia ndani.
Anapoenda kazini ameshapigwa na baridi, ubongo wote umeganda, anategemea arudi nyumbani kwake. Akifika pale madamu iko pale, amliwaze liwaze, ampitie pitie, ampetipeti hata bwana papa papa kidogo Sasa akirudi nyumbani ubongo umeganda, akirudi nyumbani ndo unaungua kabisa.
Ndiyo. Mhm. Ampetipeti.
Huo muda madame hana, yuko mambo yake.
Hana. Mhm. Sasa
Kwa hiyo iko kitu kikubwa sana.
sana ni kweli, lakini unapozungumzia hivi hauoni kama ni upande mmoja tu wa mwanamke? Sasa mwanaume yeye shughuli yake ni ipi kwa mwanamke?
Tunakuja kwa mwanaume, hiyo tunazungumzia, tumesema kwa mwanaume kuhusu culture, anatoa zile za babake alizoona, analeta huku Ulaya, anategemea ile mwanaume ni mfalme, ndi mugabo.
Twende kazi. Mhm. Mhm. Mhm.
Nimezungumza iko hiyo ni kubwa sana kwa wanaume, ndio wako nayo kwenye huu upande wa culture, ukiingia kwenye ndoa, ila vitu hivi vidogo vidogo vya ila na mwanaume pia mkumbuke hapa hapa kwenye culture, mkumbuke hata kama wewe una mataya vipi, hata kama unajiremba vipi, kuna wanaume mama, aha, hata ufanyaje, kama ni yake ni lake tu, kama hajalizika ni aliziki tu.
Mhm. Mhm. Wenyewe wanasema mwanaume dume la mbegu. Mm. Mhm. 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 Eh. Mhm. Mm.
Wewe jifanye yake yote, mfanyie mwanaume yote, ataangalia nje, atapenda nje.
Aliziki. Mhm. Mhm. Kwa sababu kuna mwingine anakwambia ana sifa zote, anajipodoa, anafanya staili namna yote, lakini ikiwa kama mwanaume haridhiki atafanyeje sasa?
Kwa hiyo si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndo nasema, kisema mwanamke ujipake hivi ufanye hivi, kama hivyo vyote utavyomfanyia papa atatulia, itasaidia tu kumalisha ujumba wako, ila sio kusema ndo ujitupilie ili papa atafute sababu.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Ah, usimpe sababu.
Mhm. Mhm.
Kama kutoka atoke, lakini usimpe wewe isiwe sababu hiyo.
Mhm. Sababu wewe si chanzo.
Na wanawake wajitahidi kupika chakula.
Mhm. Mhm.
Mwanaume mchawi wake ni tumbo
Aha. Tumbo, tumbo, umenena kweli, patamu kweli hapo.
na muda wa kula.
Mhm.
Kuna nyumba nyingi ukienda hapa Ulaya hawana muda wa kula.
Mhm.
Afrika tuko na muda wa kula. Muda ukifika saa 7, unajua wote tukishamaliza kuswali wote tumekusanyika hapo, tunasubiri kimwago kwenye msinia, wote tutie mikono.
Mhm. Mhm.
Sasa huku Ulaya ni tofauti, chakula kipo.
Kipo.
Sasa basi wewe mwekee muda papa, unajua saa 6 mchana ameamka, kama wale wanaofanya kazi night.
Mhm. Chakula hicho.
Amerudi amelala, saa 6 kashaamka, papa kashamaliza kusali nini, amekaa pale, chakula kiwe tayari.
Mm. Kiwe tayari.
Ila mara nyingi nyumba nyingi zetu za sisi Waswahili hatuna utaratibu, hatuna masaa ya kula. Hata kama ndio ni mshusho, papa atakula mshusho, uko bize, ulienda kazini, uwe na ule mshusho, uwe na saa yake ya kupasha ule mshusho.
Mhm. Mhm.
Papa amekaa hapo, ushapasha mshusho, ushamwekea hapo bwana.
Mhm. Sawa sawa.
Hatuna hiyo taratibu. Na bwana wa huku, sio huku tuko kote, mwanaume mchawi tumbo.
Tumbo.
Ukimpatia tu kwenye tumbo ataenda we kote atapoenda, lakini atakumbuka ile chapati ya mke wake, ule pilau ya mke wake.
Mm. Ile chapati, ile pilau,
We sio kama ndo mwanamke unafanya kazi, we ndo tena mashusho, we ukipika maharage, maharage ya wiki nzima, kilo 2 ya maharage umeiunga tena kila siku ndo tudogo tudogo unabadilisha tu.
mshusho, chakula kimoja kuanzia week unapasha.
Leo unaweka maharage ya sijui ya mchele, sijui kesho unapika unasonga tu na ugali umeweka hapo ndagala hivyo kila siku.
Mm. Mhm. Yaani mlo mmoja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Hapana, hapana.
Mm.
Jitahidi, tuko Ulaya.
Mm.
Jitahidi kugugo, tuna ma YouTube tuna nini, jitahidi kugugo, pika.
Kugugu.
Ukiona ujui imetoka vibaya, mwaga, rudia tena, rudia tena mara mbili mara tatu, mwisho kitatoka kizuri.
Kapi. Rudia tena. Mm. Mhm.
Mpikie vya Kiitaliano, vya sijui wapi, vya wapi, vya Kituruki, vya wapi, mbadilishie papa hiki hiki, hata mke wangu, yani hata yeye mwenyewe akiwa nje atafikiria awai kwa ajili ya chakula cha mke wake, leo sijui atakuwa amenipikia cha wapi.
Vya Kitaliano, vya Kispanish, yaani unachanga changa. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini we mama huna muda huo, umeshakaa live unasubiri utoe mabakuli yako ya mshusho, mivilaya kila siku wilaya leo wilaya njegere wilaya sijui umeitia nini, misombe ukipika ni hiyo chungu hiyo ya sombe, sombe ataila wiki nzima, si chache.
Huna mchemsho. Unaweka kwenye freezer, unakuwa unapasha pasha, pasha pasha. Mm.
Pasha pasha na wewe hivyo navyo ni vitu vikubwa.
Mm.
Kingine, jifunzeni kuwatafutia waume zenu wapendeze.
Mhm.
Kuna wanawake hapa Ulaya, unadhani yule mwanaume hana mke ndani, saa zote utahisi papa saa zote anaenda baba fulani unaenda kukazi.
Mhm. Yuko hovyo hovyo. Ana kazini.
Leo niko off, leo siko kazi, leo niko off.
Hujui siku ya ofu au nyumbani, yale manguo yamejikunja kunja shati. Hapana, unamweka mwanaume smart. Usijifanye ndo na kazi, ndio uko na kazi, hata kama uwezi basi mchagulie papa, hii nguo sijui nini, ukitoka vaa basi hii, badilishie ingine.
Ndiyo.
Lakini hamwangalii, hana hata muda kumwangalia mumewe, anamwacha atoke, hana.
Mhm. Muda hana.
Wanawake tumeweka mitandao ndo kitu kama sijui nini, muda wetu mwingi unaishia kwenye mitandao, tunatia aibu, muda mwingi unaishia kwenye mitandao.
Yuko kwenye mitandao ya. Mwingine anaweza kutoa sababu akasema kama wanawake wengi wakishakuwa na watoto wanakuwa muda wao ni mfinyu wa kumjali mume, kuwajali watoto, kujipendezesha. Unadhani hii inaweza kuwa ni sababu ya kuweza kuweka kisingizio?
Ni kweli mtoto wako tofauti, kila mtu anazaa mtoto wako tofauti, mwingine anakuwa mlinzi, mwingine anakuwa ni ile.
Mhm. Ndio.
Miezi mitatu ya mwanzo ni kweli inakuwa ni migumu wakati wa uzazi, ile ni migumu, lakini isiwe sababu, hili ni mwendelezo.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa ile miezi mitatu wa mwanzo hapa ni kweli ni ngumu, mtoto anakuwa mdogo, hujui ufanyaje, mambo anakuwa mengi, alafu ni kama yule mtoto ni mgeni, wewe tayari labda uko nao wengine, alafu huyo mwingine anaongezeka, yani vitu vinaongezeka.
Mhm. Mhm. Ndio.
Baada ya hapo lazima ujipange. Kila kitu ni kujipanga. Unaweka ratiba yako, kama ni mama nyumbani, unaandika ratiba yako, unaweka kabisa ratiba.
Mm.
Ile siku papa anakuwa nyumbani, anaweza hata akakushikia mtoto, ukafanya vitu vyako vyote kwa haraka haraka, ili baada hapo umemaliza, mnalaza watoto.
Mhm. Mhm.
Sasa huu ni muda wa bebi.
Wa baby, baby tulia.
Unatengeneza mazingira romantiki, kabuji, unawasha kanini kanini, unajua ile ni muda wa bebi. Hiyo siku bebi anakuwa yuko nyumbani ofu, unatengeneza mazingira ya bebi, hata bebi na yeye atakuwa anaelewa.
Aha.
Hizi siku nyingine mama watoto anakuwa na makazi kweli, anachoka, ila hivi unaona kabisa oh, anapata hata muda mimi kunikumbuka, alhamdulillah.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ile watoto isiwe sababu
Alhamdulillah. Kwa kweli nikushukuru sana, umeutumia muda wako vizuri kabisa, na kama nilivyosema mada ni endelevu na hatuwezi kuimaliza.
kabisa.
Tunaweza kuwa na mwendeleo wa mada kama hii ili tuweze kupata na mawazo ya watu wengine wazungumzaji, lakini pia tuko na mada lukuki sana ambazo tutakuunganisha uweze kutoa mchango wako mkubwa. Itakapofikia utakuwa uko tayari.
Insha Allah, hamna shida, tutaendelea tutapokuwa tunapata muda, tutaendelea.
Mhm. Mhm. Nashukuru sana.
Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwako wewe msikilizaji ambaye umechukua muda wako na kuweza kusikiliza kipindi mwanzo mpaka hapa tumefikia tamati. Lakini kama kawaida, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa matayarisho na matengenezo ya kipindi kijacho. Usikose kuendelea kufuatilia kipindi hichi kupitia YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, na hivyo usikose kusubscribe katika channel yetu hii ili uweze kupata faida na usiweze kukosa vipindi vijavyo. Mada hii ni endelevu, tutaendelea na tutaweza kuzungumza na watu tofauti, tutaweza kuzungumza na akina mama na akina baba, ili mradi tu tuweze kupata zile changamoto zipi ambazo tunaweza kuzirekebisha katika swala zima hili la ndoa, au tupate mawazo au tupate ushauri, ni vipi ndoa zinaweza kupata nusra au ni wapi tunakosea ili tuweze kurekebisha. Ulikuwa nami mtangazaji wenu Khadija Hassan. Kipindi maarufu kilikuwa Waswahili Ugenini. Makazi yake makuu ni hapa nchini Marekani, Phoenix, Arizona. Mpaka nyakati nyingine, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Nikutakie siku iliyokuwa njema na masalam.